Mimi wako wameniambia wanakuja. Aka nilifaa kwa neema ya Mungu. Unaona vile unaamkaga? Unasikia kila kaero. Maliza, maliza. Unajua ukiwa na roho ya Mungu, hata Mungu anakutafuta mahali huko. Hata kuvaa utavaa vile Mungu anataka. Kuna wakati mmoja Yesu alikuwa anataka kuingia kwa boti avuke pande ile ingi, na maandiko inasema kulikuwa na boti mingi sana, lakini alitafuta mtu ako na roho ya, aliingia kwa boti ya Petro, akaingia kwa boti ya Petro. Boti ni mingi, boti ni mingi, sema boti ni mingi, lakini ingia boti ya Petro. Alitafuta boti ya juu, alijua akiingia kwa Petro. Wacha nikuambie, wale watu Mungu anaitaka hawakuwagi 100%, wanakuwaga na kasoro, wanakuwaga. Uangalie wale wote Mungu ameita wanakuwaga na kasoro, lakini wako na roho ya wewe. Hujui Petro hata siku moja alikuta mtu anataka kushika Yesu, akashika paka akakata masikio, na Yesu anamtaka. Ukitaka boti yako ifike, tafuta Petro. Mahali roho ya Mungu iko, mahali roho ya Mungu iko, hata Yesu ataingia. Na Yesu akiingia, hata mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, Yesu ako hapo nyuma. Haleluya! Wakati walitembea na boti ya Petro, Yesu hakuingia boti zingine, aliingia Petro. Ikiwa kwa maji, Yesu akasema wacha nijaribu hawa watu. Kafanya maji. Unajua Yesu anabadilisha maneno. Hata saa hii mawimbi ni mingi, mawimbi, lakini ukweli ni kwamba tutafika. Ambia mwenzako tutafika. Mwambie tutafika. Tukiwa na Yesu tutafika. Mungu anataka roho yake itafanya kazi ya Mungu, itafanya makanisa isimame, itafanya hata sisi hatuna madigrii tuendelee kuhubiri. Atafanya Jesus Winner ikae ikiwa Jesus Winner. Ni wangapi wanataka tuendelee kuhubiri mpaka miaka ingine itakuja? Haleluya! Ah! Haleluya! Kuna digrii na kuna kuitwa. Daudi ni kuitwa, aliitwa. Na hakuna mtu aliongoza Waisraeli kama Daudi. Haleluya. Majigwa. Hakuna mtu Daudi anatafutwa. Pastor Matheke alitafutwa kwa nini? Ndio tumalize. Soma hapo.
Nimemuona Daudi mtoto wa Yese.
Nimemuona Daudi mtoto wa Yese.
Ni mtu anayepatana na
Ni Mungu anayepatana na moyo wangu. Sema moyo wangu. Ngoro ya Ngai. Roho ya watu walisema ni mwizi anapeleka makanisa pesa ya wizi kanisani. Afadhali huyo analeta kanisani, wengine wanapeleka wapi? Wengine wanapeleka wapi? Afadhali yake anapeleka makanisani. Haleluya! Wacha tuongee ukweli. Mimi nasema leo ile madhabahu huyu jamaa wangu, ile madhabahu amejenga imutetee leo. Daudi ni madhabahu ilimutetea. Madhabahu imutetee. Madhabahu imutetee. Madhabahu imutetee. Pesa yote ametoa kwa kuku yake, kwa ng'ombe zake, akaleta kanisani. Mungu asimuaibishe. That's the truth. Mungu amutetee. Mungu amutetee. Ile madhabahu amejenga. Kuna mtu nisikia alisema ama pastor wanaongea ni deputy amewahonga. Wewe afadhali tuhongwe, wewe umehonga nani? Pengine wengine wamehonga waganga. Afadhali huyu. Haleluya! Haleluya! Kenya for Jesus.